Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba kusema kabisa nisipolizika na majibu ya waziri nitatoa shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo wakati nachangia asubuhi nilielezea ni jinsi gani upekuzi unaofanyika kwenye magereza zetu nchini unakiuka haki za binadamu. Na wakati waziri anajibu hapa amesema tu kiurahisi kwamba ni kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu nikoti tu baadhi ya ibara za vifungu vya katiba. Ibara ya 12 kifungu kidogo cha pili inatamka kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Lakini ibara ya 16 kifungu kidogo cha 6b kinatoa marufuku kwa mtu anayeshtakiwa kwa kosa la jinai kutendewa kama mkosaji mpaka atakapotiwa hatiani. Mheshimiwa Spika, lakini ibara ya 13(6)e inatoa marufuku kwa mtu yoyote kuteswa, kuadhibiwa kinyama au kupewa adhabu zinazomtweza au kumdhalilisha utu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni magereza nyingi nchini. Hata kabla mimi sijaenda Segerea nilikuwa nikipokea malalamiko mengi sana kwa wananchi wa Tarime by then. Ukaguzi wanaofanya wanadhalilisha utu wa binadamu. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako tukufu ielekeze na waziri ajikomiti tu hapa. Either kufunga mashine ambazo ukipita mahabusu wakipita au wafungwa, hata wafungwa wakiwa wanaenda gengeni na kurudi the same, lazima wakaguliwe wakiwa uchi wa mnyama. Mfunge mashine ambazo ukipita zinakuona kama umebeba kitu au hujabeba kitu. Short of that, waelekezo wakague kwa kufata utu wa binadamu kuliko wanaofanya sasa hivi ni kudhalilisha utu wa binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba commitment ya serikali kama ile ambayo waziri mkuu alitoa kule Mererani kwamba wataenda kufunga mashine ambazo zitakuwa zinakagua mahabusu na wafunga mara watokapo gerezani na kurudi. Asante.
Tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ninaielewa concern ya Mheshimiwa Esther Matiko na pengine kwa sababu ya muda tu, lakini nilichosema ni kwamba ukaguzi huu na upekuzi upo kwa mujibu wa sheria, sio huo unaosema. Huo ni kinyume cha utaratibu. Yaani huo unaosema ni kinyume cha utaratibu, na kwamba mtu akikiuka ukaguzi ulioelezwa, kama akifanya hivi unachokisema kinafanyika ni kosa, anatakiwa achukuliwe hatua. Kwa sababu magereza, moja kati ya vitu vya msingi kwa jeshi la magereza au magerezani ni usalama, kuto kuingia na vitu ambavyo ni hatari. Yaani hilo jambo namba moja. Na ukaguzi au upekuzi kufanyika ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika miaka na miaka, na kwamba viko vyumba maalum ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kufanyia ukaguzi na upekuzi, na anapita mtu mmoja mmoja anapekuliwa. Sasa kama kuna dai hilo analolisema Mheshimiwa Spika, ndio maana nikasema wakati naunga na waindi hoja yangu kwamba kama kuna specific dai lije tulichunguze lenyewe imefanyika wapi na lini na siku hiyo alikuwepo. Maana sisi kwenye zamu zetu tunajua kila siku nani yupo na kwa muda gani, tunajua nani alifanya hivyo na tutachukua hatua kwa sababu atakuwa amekiuka utaratibu uliowekwa. Lakini kubaliane kwamba imefika sasa, kwa kadri ya maendeleo ya teknolojia ilipofikia, kupekuana kwa kufanyiana hivyo ambao kunafikia kutweza utu na heshima ya binadamu, ni vema kukaa tukakuona kumepitwa na wakati, twende kwenye vifaa vya kisasa, tuweke screening machine, alafu ziangalie hata mtu alivyobeba tumboni, lakini inahitaji uwekezaji pia. Lakini kubaliane kwamba huku ndiko tunakotakiwa kwenda.
Mheshimiwa Waziri, huyu anayeongea ni mzoefu, anakupa na hakika haokoti haya maneno. Mheshimiwa Esther Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa sababu mwishoni Mheshimiwa Waziri amemalizia kwa kuweka commitment kwamba wanatakiwa waende kwenye ustaarabu zaidi wa kununua mashine. Lakini kiuhalisia Mheshimiwa Waziri, nikwambie sio kwamba ni special case moja au mbili. Kwa hiyo kama unaenda kufunga mashine tu budget kama unavyosema ni uwekezaji, kama nchi tuone sasa ili tusitweze utu wa binadamu, tupange bajeti zetu kuhakikisha kwamba tunafunga mashine ambazo za kisasa kuondoa hii kitu ambayo inafanya kwenye magereza. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru sana Mheshimiwa. Baadhi ya haya mambo ukiyasikiliza ni mapokeo ya taratibu za kikoloni. Ni colonial mindset. Tangu wakati wa ukoloni Mwafrika hakuwa na thamani yoyote, kwa sababu hata enzi hizo wao kwa huko Uingereza hawakuwa wakiwafanyia watu wao uchi namna hiyo.
Lakini wakatufanyia hivyo, na sisi tulipochukua tumewaangalia wafungwa kama ni condemned group au wawekwa mahabusu na kadhalika. Kwa hiyo tunaomba sana katiba na sheria, mambo ya ndani na wengine, haya mambo ya basic human rights lazima tuyaangalie, lazima tuyaangalie, maana vinginevyo tulipata uhuru wa nini sasa kama bado tunapelekana kama kima kama na, yani sio mambo madogo, lazima tuyaangalie, hata kama yana cost. Lazima Wizara ya Fedha tuangalie, twende mahali ambapo ni bora zaidi. Tuyasikie sikia hayo mara Mererani, mara wapi, mara yani haituweki mahali pazuri sana, hasa inapokuwa na wanawake nao wanafanyiwa mambo ya namna hiyo, inakuwa even worse. Lakini hata wanaume wenyewe katika mchanganyiko unaokuwa huo, hata kama si mchanganyiko, hii habari ya kidogo haipendezi. Tunaogopa hata kuendelea kulisemea hili jambo kwa sababu tunabidi tulitazame kwa kweli. Wizara ya Fedha, mambo ya ndani, wanapaswa kupewa fedha huko mbele kabisa. Wanatakiwa wapewe fedha za maendeleo. Wana backlog kubwa sana, kama mlivyosikia wabunge ambavyo wameeleza kwenye kitabu cha maendeleo, wanatakiwa wapate pesa ili wa revolutionize vituo vya polisi, maeneo ambayo watu wanakuwa mahabusu na kadhalika na kadhalika, na hata mindset ya askari wetu tu. Anakamatwa mtu ana anwani, ana heshima zake, lazima apelekwe mahabusu. Sasa hii ni nini? Wakati duniani kote mtu anakuja, bwana fulani tunakuhitaji leo juma ngapi? Leo Jumatatu. Unaonaje kati ya Alhamisi na Ijumaa? Mkaja kituoni kati ya saa hizi na saa hizi. Okay, mimi nachagua saa hii. Basi vizuri. Siku hiyo mtu anakwenda kituoni, anatoa maelezo yake, kwa sababu ana address, ataenda wapi? Mtu ambaye hana address ni swala lingine. Lakini nchi bwana, unapigwa mtu yoyote, hata wewe unapigwa ndani. Sasa kumweka huyu mtu ndani unataka kuachieve nini? Wewe watu wanarundikwa ndani tu, wanarundikwa ndani tu. It's not okay. Binafsi mimi wewe inaniuma sana. Yaani sisi wa Afrika, mimi nimefuatilia sana maisha ya Mandela. Na niliwahi kuwasimulia siku moja kwamba wakati ule karibu anakamatwa, kabla hajapelekwa Robben Island, alikuwa kule Rivonia, Mkhonto Wesizwe, wanajificha, wanafanya hujuma usiku na nini, lakini mchana wanakaa kwenye ranchi, na mchana ule kwenye ranchi ile yeye anakuwa ni mmoja wanaohudumu chakula kwa wale vibarua. Sasa katika kuhudumu chakula kwa wale vibarua, wale vibarua wanapotaka ile huduma kwa kina Mandela hawa, yani hawawathamini. We mpuzi, leti chakula hapa, we mjinga nini? Yani Waafrika hawathaminiani. Sasa nawaza hivi, mimi napigania hawa, wao wenyewe hawathamini wenzao, wana matatizo gani hao? Tuna shida hiyo sana. Yaani kumkamata mtu na kurundika ndani, tunaona raha tu. Ukishakuwa polisi unaona nitakuweka ndani, na kwenda tu tandika ndani huko. Alafu kesho yake ukitoka unaweza kukaa wiki, unaweza kukaa mwezi. Na bahati mbaya sheria zetu, hata ukitoka hudai chochote, huna malipo, yani huna haki tu. Shughuli zako mwezi mzima zimekwama, hamna kinachokwenda, una heshima zako. It's very embarrassing. Haya mambo lazima tuyatazame huko mbele ya safari. Hii kuweka watu ndani ovyo ovyo hii si sawa. Na ukiwa ndani yenyewe alafu sasa ndio hiyo uvuliwe na nini, sasa tena it's even worse.